إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah, tunaendelea leo na kitabu chetu cha Aqida ya Masalaf. Tunaendelea leo na darasa kwenye kitabu chetu cha Aqida ya Masalaf. Tuko kwenye mada nyeti leo, tuko kwenye mada nyeti. Tutazungumzia nini maana ya neno as-salaf, na neno hili limezagaa wakati gani na lina maana gani, na kwa nini Ahlusunna wal Jamaa wameitwa hivyo mpaka leo. Waislamu, cha ajabu, masufi wanajiita Ahlusunna wal Jamaa, Maashaira na wao pia wanajiita Ahlusunna wal Jamaa, lakini hutothubutu kuwasikia wanajiita masalafi, eh? Maashaira waseme sisi ni masalaf? Hapana, ni vigumu. Masufi wajiite masalaf? Ni vigumu. Kwa hiyo ikawa hili jina ni pambanuo la masalaf na kinyume nao, pambanuo la watu ambao wanafata manhaj sahihi ya Qur'ani na Sunna na vitendo vya masalafu saleh. Hii ndio pambanuo kabisa, kwa sababu kila mtu anajinaji anasema sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini utajua maana ya salaf ni nini kwa darasa letu la leo, na kwa nini neno hili lipo limekuja, na kwa nini wengine katika makundi yanayojinasibisha kwamba yapo kwenye haki, yanafuata kitabu na sunna, hili neno hawalikumbatii na hawajiiti. Masalaf ndio wale ambao Ibn Qayyim ameimba kwenye mashairi yake, wanasemaga al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa khalfun laysa khulfun fihi. Au ni masalaf. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa khulfun fihi mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina an-nususi wa baina ra'yi safihi kalla wala nasbu al-khilafi jahalatan baina ar-rasuli wa baina ra'yi faqihi. Hao ni masalafi sheikh, hao ni masalafi. Masalaf alilmu qala Allah. Ukitaka kujua alama ya msalaf, hata kama hajajiita, hajajipanga, hajasema mimi ni salaf, lakini utamsikia kwenye mwenendo wake na kwenye mawaidha yake na katika mazingira. Qala Allah, yeye ni Allah. Qala rasuluhu, amesema mtume wake. Qala sahaba, pia anawaheshimu na maswahaba. Laisa khulfun fihi, hasa pale ambapo maswahaba wakutofautiana. Mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan. Masalaf wenyewe huwa hawaleti mgongano kwa ujinga baina nususi wa baina ra'yi safihi, baina ya dalili na rai ya mpumbavu. Yaani unaleta tu mtu amesema sema tu, ona unaleta kauli yake, na Allah ashasema, Allah ashasema mtume. Nikupe mfano katika masala ya Allah anazungumza, eh? Masalafu anakuambia Allah anazungumza kwa sababu ye mwenyewe amejisifu kwenye Qur'an, akasema wakallama Allahu Musa taklima, akamzungumzisha Musa kuzungumza. Ye mwenyewe Allah amesema hii Qur'an ni maneno yake, afatatmauna an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah, watu wasikia maneno ya Allah. Wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma kalama Allah, mmoja katika washirikina akikuomba ujirani, mpe ujirani hadi asikie maneno ya Allah. Wenyewe hawana hofu kusema kama Allah anazungumza, lakini wakaja watu wakasema Allah hazungumzi kwa herufi na sauti, wakajikatalia tena, wanajipiga mkifua eti ni Ahlusunna wal Jamaa Maashaira, wanakataa kama Allah hazungumzi kwa herufi na sauti. Acha niseme wazi, na leo tuko nao wengi, na huenda baadhi yao tunawafuata mawaidha yao. Nasikia dalili yao, dalili yenu iko wapi? Qala al-Akhtalu, eti dalili yao amesema al-Akhtal, mshairi ameimba, inna al-kalama la fi fuadi, inna al-kalama la fi fuadi wa innama ju'ila lisanu, eti maneno ni yale yanakuwa kwenye kifua, ulimi umewekwa tu kwa sababu ya unwani. Innama ju'ila lisanu alayhi, eti ulimi uliwekwa tu kama ni dalili ya yale yako kwenye kifua, lakini ulimi mwenyewe uzungumzi, maneno yako kwenye kifua. Umeona sasa, sisi tunaita qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba, wewe unatuletea al-Akhtal. Ukimjua hata huyo al-Akhtal utaishiwa. Mshairi mnaswara, mshairi mnaswara. Kwa hiyo hiyo ndio manhaji ya masalaf. Masalaf ni kina nani? Anasema Sheikh Abdullah ibn Abdul Hamid, taarifu salaf. As-salafu fi lugha, tupate utambulishi wa salaf katika lugha, huwa ma madha wa taqaddam, ni kila kilichotangulia kikapita ni salaf. Kila kilichotangulia kikapita ni salaf. Yuqalu salafa shay'u salafan, katika lugha ya Kiarabu kitu kikitangulia wanasemaga, unatumiaga neno ai madha salaf, yani kimepita.
Sawa, hao ndio masalaf. Turudie ile shairi ya Al-Akhtali, anasema Al-Akhtali, inna al-kalama la fi al-fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Wenyewe wanaletea kauli ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli ya maswahaba, wenyewe wanaleta kauli ya Al-Akhtali, na yeye ni mshairi wa Kinaswa. Ndio maana hata Ibn Taymiyyah akawajibu akasema, qubhan liqaumi, qubhan liqaumi idha qala lahum qala Allahu qala rasuluhu. Yani manake wako vibaya sana watu ambao ukiwaambia amesema Allah amesema Mtume, wenyewe wanakuambia qala al-Akhtalu, amesema al-Akhtalu. Kwa hiyo ni tofauti ya masalaf. Wasalaf aljamaatu almutaqaddimun. Kwa kifupi, ukisikia as-salaf ni watu waliotangulia, au alqaumu almutaqaddimuna fi sayr, au watu waliotangulia njiani. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, walipotukasirisha tumewavamia tukawafanyia intiqam, tukajilipiza kisasi, tukawaadhibu. Faaghraqnahum ajma'in, tukawailikisha wote. Faja'alnahum salafa, kila ni Firaun, Firaun. Faja'alnahum salafa, tukawajalia ni waliotangulia. Wa mathalan lilakhirin, na ni mfano kwa wengine. Suratu Zukhruf aya ya 55 mpaka 56. Sawa. Kwa hiyo kilugha hapa Allah akamwita Firauni na jopo lake la uovu ni masalafu. Kwa kila waliotangulia na juzu kilugha waite ni masalafu. Ay ja'alnahum salafan mutaqaddimina liman amila bi'amalihim wadhalika liya'tabira bihim man ba'dahum waliyatta'idha bihim al-akharun. Tumewajalia ni masalaf, yani manake waliotangulia kwenye vitendo vyao hivyo, ili wapate mawaidha watakaokuja baada yao na wapate onyo wenye watakuja au wa nyuma. Wasalafu man taqaddamaka min abaika wa dhi qarabatika alladhina hum fawqaka fi sin wal fadl. Masalafu wa familia yako ni wazazi wako waliokutangulia na ndugu zako ambao wako juu yako kiumri na kiutukufu. Walidha summiya sadru al-awwal min at-tabi'in as-salaf as-salih, na ndio maana wa mwanzo waliotangulia katika matabi'in wanaitwa ni masalaf. Tazama kwenye Tajul Arus na Lisanul Arab na Qamusul Muhit kwenye maddatu salaf, maddatu salaf. Watu wa lugha alfasihi salaf maana yake ni hivyo. Lakini mara nyingi katika sheria wakizungumza neno huwa hawakusudii kilugha, hawakusudii kilugha, bali wanakusudia kimatumizi. As-salafu fil istilah, kimatumizi. Ili neno linatumiwa vipi?
Naam, kilugha unaweza kumuita baba yako ni anta salafi, anta salafi, anta salafi, kweli ulinitangulia, ni kweli, kilugha ni kweli, kama kisi Mtume alipomwambia Fatima, ilikuwa ni kilugha, ni'ma salaf ana laki. Hiyo ni kilugha, mtu asichukue hii dalili akaitumia kama kujuzu au akaitumia kama ni hoja yake yeye kujiita salaf, eti mtume anajiita salaf. Akuwa ameenda njia nyingine, sio dalili hiyo. Mtume anaambia Fatima alipotaka, usijali, mimi ni mbora, nimekutangulia. Hiyo haitumiwi dalili ya kujiita salaf kisheria. As-salafu fi al-istilah, tuende sasa kwenye matumizi. Idha utliqa as-salafu inda ulamai al-i'tiqad fa inna ta'rifatihim taduru hawla ashabi al-quruni ath-thalathati al-ula al-mufaddalati min as-sahabati wat-tabi'ina au as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim biihsani. Ulama wa aqida wanapotumia hili neno huwa wanakuwa nakusudia wale watu wa zile karne tatu bora, maswahaba na wanafunzi wao matabiin, au maswahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao, na maswahaba na matabiina na wenye kuwafuata wanafunzi wao. Mimman shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khairiyyati, hao ndio Mtume aliwashuhudia ni watu wa kheri. Fa ashabu hadhihi alquruni almubaraka afdalu lummati ala alitlaq, hawa watu katika hizi karne ndio bora moja kwa moja. Fihim siddiqun washuhada wassalihun, kwa sababu wako miongoni mwao waliokuwa ni wakweli kabisa na wengine mashuhada na wema. Wa a'immatu ddin alladhina ikhtarahum Allahu ta'ala lisuhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam wa tablighi risalatihi, na maimamu wa dini ambao Allah tabaraka wa taala aliwachagua kuwa maswahiba wa mtume wake sana sana mzigo lake na wenye kufikisha ujumbe wake. Wa humu rasikhuna fil ilmi almuhtadun bihadihi nabii sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio waliokuwa na elimu nyingi, waliopiga mbizi kwenye elimu, na wao ndio walikuwa wameongoka kwa uongofu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhafidhuna lisunnatihi, wao ndio walihifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naqalu dina liman ba'dahu, wao wamenukuu dini kwa waliokuja baada yao. Wahum a'lamu lhuda, na wao ndio wajuzi wa uongofu, wa masabihu tuja, na taa za giza. Thumma man tabi'ahum min ulamai lislami aludul, kisha wa baada yao katika wa baada yao waliowafuata katika ulama wa Uislamu wa cha Mungu. Hii neno ukiwa unaliona katika ilmu al-udul, na wakusudi waadilifu wa cha Mungu. Min al-a'immati al-a'lam, maimamu wenye kujua, almashhudi lahum bilimama, ambao wameshuhudiwa kuwa ni maimamu, wameshuhudiwa kuwa ni maimamu.
Walfadl, na kwamba wana fadhila. Wattibai sunna, na kufata sunna. Walimamati fiha, na kuwa maimam katika sunna. Wajtinabi lbid'a, na kuwa mbali na bid'a. Walhadhari minha, na kujitahadhari nayo. Wa mimman ittafaqat al-ummatu ala imamatihim, na hao ni ambao umma umewafikiana kwamba ni maimamu. Wa adhimi sha'nihim fi ddin, wa adhimi sha'nihim fi ddin, na kwamba habari zao ni kubwa katika dini. Walihadha summiya sadru al-awwal bisalafi salih, ndio maana mwanzo wa huyu umma wameitwa kwamba ni watangulizi wema. Yote salaf ni mtangulizi, alitangulia. Qala Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, atakaye mpinga mtume baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili lmuminin, akafata kinyume na njia ya waumini, nuwallihi matawalla, tutamwachia aliyojibebesha, tutampendesha hayo aliyopenda, tutamwelekeza kwa hayo aliyoelekea. Wewe ukiwa tabia yako hautaki suna za mtume, kuna watu hawataki suna za mtume, hataki maswahaba, eti anakwambia maswahaba hum rijalun wa nahnu rijal. Kuna watu wasubutu kusema hivyo, wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Bal naqulu hum rijal wa nahnu nashuku fi rujulatika, ndiyo maswahaba ni wanaume, lakini sisi tunashakia unaume wako wewe. Maswahaba ni madume, ni marijali, lakini tunashakia urijali wako wewe na udume wako wewe. Mtu anakwambia eti tariqatu salaf aslam wa ahkam wa tariqatu alkhalaf a'lam. Ma hadha? Kaida mbovu sana wanaitumia baadhi ya watu, walikuwa wanaitumia kile kipindi ambacho wamevumbua regli za kiakili za kina Aristotle, wakawa wanasema maswahaba wenyewe Qur'ani hawakuingia sana ndani, sisi ndio tunaijua sana. Subhanallah. Kwa hiyo Allah akawatia dosari watu wenye hizi sifa mbili, waman yushaqiqi rasul, wanampinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, washabainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili lmuminin, wanafuata kinyume na njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutawabebesha hayo waliobeba, tutawapendesha hayo waliobeba. Allah taala, mtu kabisa yuko na furaha kwenye mwenendo wake huyo wa kupinga hadithi za mtume, wa kupinga maswahaba, wanuslihi jahannam, lakini tutamuingiza kwenye jahannam, wasaat masira, na masikio mabaya. Waqala taala, Allah akasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale waliotangulia wa kwanza katika maswahaba wa Makka waliohama na wa Madina, walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum waradu anhu, na wale waliowafuata kwa wema Allah waliowaridhia, Allah amewaridhia na wao walimridhia Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah aliwaandalia pepo kunatiririka chini yake mito, khalidina fiha abada, wataikaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, ni kufaulu kukubwa. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na Mtume akasema khairu nnasi qarni, watu bora ni karne yangu, thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia, thumma alladhina yalunahum, Kisha watakaowafuatia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Alipokea Imam al-Bukhari na Muslim hadithi hii. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahabatuhu wattabi'una lahum bi ihsan hum salafu hadhihi al-umma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu lake na maswahaba zake na wanafunzi wao waliowafuata kwa wema ndiyo masalafu wa huyu umma, watangulizi. Wa kullu man yad'u ila mithli ma da'a ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahabatuhu wattabi'una lahum bi ihsan fahuwa ala nahji salaf. Na kila mtu ambaye atakayewaita watu kwa yale ambayo Mtume aliwaita watu kwayo na maswahaba na waliowafuata kwa wema, huyo atakuwa katika mwenendo wa masalafu. Watahdidu zamaniyu laysa shartan fi dhalik, bal ash-shartu huwa muwafaqatu al-kitabi was-sunnati fi al-aqidati wal-ahkami was-suluki bifahmi as-salaf. Na wakati si sharti mtu kuwa salafi, bali sharti ni kuwafiki kitabu na sunna kwenye aqida na kwenye hukumu na kwenye suluk, kwenye mwenendo. Kuna wale watu wanasemaga achana na hao bwana, wajitaita masalafu, masalafu washakufa, masalafu ni maiti, achana nao, wajita masalafu. Wewe ni sahaba wewe? Sio lazima uwe sahaba ndio kwa salafi. Kila anayewafiki kitabu na sunna kwenye aqida anafuata aqida za masalafu. Mtu ambaye hana aqida za masalafu huyo sio salafi. Tutazisema aqida za masalafu, lakini acha nikumbushe, tunasemaga mara nyingi kwenye darasa letu la Ijumaa tatu. Mtu ambaye anakataa kama Allah hayuko mbinguni si salafi. Kwa sababu salafu wote wanakubali Allah yuko mbinguni wote. Mtu mwenye anakataa Allah hana sifa ya kupenda. Mtu anakataa kwamba Allah hana macho, hana mikono, au si masalafi. Naam, inawezekana mtu akakataa hilo, labda hajui, hapo sawa. Au mtu amekuwa anakataa mwanzo, baadaye akabadilika, sawa, hapo sawa, anapewa uwezo. Au mtu amependa kuwa salafi lakini hakulielewa, iko na ikhlas, ana nia, anapenda kufuata njia ya Mtume, njia ya Qur'an na Mtume na maswahaba, lakini watu wakamuelewesha, hakuelewa tena, kuna ikhlas. Hizi ni hoja nazungumza tatu hizo za kumsamehe mtu anapokwenda kinyume na akida ya masalaf na kutomuita mtu wa bid'a. Hoja ya nne, mtu yuko sehemu hana nguvu, walimcheza nguvu. Hiyo ni hoja ya nne. Mtu usikimbilie kumtoka kwenye manhaji ya salaf ya masalaf. Lakini fil umum watu wanafuata kitabu na sunna kwenye aqida wal ahkam na kwenye hukumu. Sheikh, kwenye hukumu kuna wale watu hukumu mathalan ya swala, ya swaumu, ya zaka, ya hija, wenyewe wako kinyume na mwenendo wa salafi. Yana kwamba mimi sifati hadithi ya Mtume, mimi nafuata madhehebu ya Hanafi, mimi nafuata madhehebu ya Maliki, ya Shafi'i, ya Ahmad. Ibana, kuna dalili hapa Imam Ahmad au Imam Shafi'i au Imam Malik au Imam Abu Hanifa alienda kinyume nayo. Huona mshinda Abu Hanifa wewe. Wewe unaiona wewe sheria kuiona. Ibn Taymiyyah kitabu chake kidogo amekiita Raf'ul Malam an A'immati al-A'lam, Kuwaondolea lawama maimamu wa juzi, kwa nini wametofautiana? Akaonyesha miongoni mwa sababu walitofautiana ni pale ambapo hadithi haikumfikia. Inawezekana hadithi simfikii. Kwa hiyo wewe duru, tembea, zunguka na dalili. Wakikuletea kauli ya fulani lakini haina hadithi ya Mtume, wakikuletea kauli ya fulani iko na hadithi ya Mtume, acha kauli ya fulani isiyokuwa na hadithi, pata kauli ya fulani iko na hadithi. Hapo ndo utakuwa unafuata masalafu kwenye ahkamu. Lakini kuna watu hawafuati masalafu kwenye ahkamu. Unamletea hadithi anaiona kabisa, lakini shehe wake hajaisema. Unaleta kauli ya shehe kinyume na shehe wake, yuko na hadithi, anasema mimi na shehe wangu. Ukiwa ammi, mtu wa kawaida mbumbumbu, hapo kidogo unaweza ukapewa udhu, lakini ikiwa ni mtu unaelewa, upewe udhu. Wasuluk bifahmi as-salaf, pia hata na mwenendo shekh. Kuna watu wanakuwa wanajikita sana kuwa salafi kwenye akida, lakini tabia zero. Wewe si salafi. Chango ya Sheikh Al-Albani, kuna watu ni masalafi kwenye akida, lakini kwenye tabia si masalafi. Wewe mtu huna adabu na wakubwa zako na mashehe zako, unajipiga kwenye kifua salafi. Masalafu hawakuwaga hivyo. Sikiliza Ibn Mubarak kaulizwa swali iko kwa Sufyan bin Uyayna. Ibn Mubarak, man huwa Ibn Mubarak? Jabal min jibali sunna, mlima katika milima ya sunna. Wanamuuliza swali iko kwa Sufyan bin Uyayna, anakataa kujibu, anasema nuhina an natakallama amama kibarina au inda kibarina, tumekatazwa kuzungumza wanapokuwa wakubwa zetu. Mtasikia haya yote shekhe, mimi tu nakupa tu mwanzo mwanzo. Inabidi ukitaka kuwa salafu ukweli, hakikisha sana ujue akida za masalafu na hukumu za halali na haramu za masalafu na akhlaq, tabia za masalafu. Hilo ndio la kwanza kwanza. Mambo ya kujiita achana nayo kwanza. Unaweza kuwa unajiita kumbe wewe si salaf aslan. Fakullu man wafaqa alkitaba wa sunnata fahuwa min atba'i salaf. Kila mwenye kuwafiki kitabu na sunna ni katika wafuasi wa masalaf. Salaf sio kakundi, chama cha watu fulani, tunakutoa wewe huko miongoni mwetu. Hapana. Chama cha Imam Dhahabi kwenye tarjuma ya al-Imam Ibn Jauzi. Acha nichukue tarjuma kidogo kwa kutazama kwenye tarjuma yenyewe ndio nitanogewa zaidi. Imam Dhahabi alipokuwa na mtarjuma al-Imamu Ibn Jauzi, alipokuwa mtarjuma al-Imamu Ibn Jauzi ndio amesema haya maneno. Walimpiga Ibn Jauzi rudud. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosea kwenye baadhi ya masail fulani, basi wakampiga rad, wakamsema maneno makali. Katika maneno makali hayo alimsema, katika maneno makali walimsema jamaa mmoja anaitwa Saif, akasema kuna mtia dosari Ibn Jauzi. Kuna baadhi ya masaili Ibn Jauzi amekhalifu mwenendo wa masalaf kwenye aqida, lakini anapewa udhuru kwa sababu Anaingia katika zile udhuru nne tumetaja. Anasema Saif, sami'tu ibn Nuqta yaqul qila li ibn al-Akhdar ala tujib an ba'd awham ibn al-Jawzi qal innama yutatabba'u ala man qalla ghalatuhu faama hadha faawhamuhu kathira. Walimwambia mmoja katika ulama wakubwa, naye si mwingine Ibn Nuqta. Ibn Nuqta anamwambia Ibn al-Akhdar, tunaomba umjibu Ibn Jauzi kwenye makosa yake, umpige radi, yani piga radi. Sio radi tangia zamani zipo. Ibn al-Akhdar akasema mtu ambaye anampiga radi au mtu mwenye unamkosoa ni yule ambaye makosa yake ni madogo, unayakosoa ile makosa yajulikane. Ama huyu makosa yake ni mengi, hakuna kumkosoa. Hapa kuna kafaida kamoja muhimu sana kwa Uislamu, mashehe wetu wanakatumia nako ni haka. Mtu mwenye na makosa kadhaa ndio mpigeni radi yale makosa yake kuyabainisha, lakini mtu mwenye na makosa mengi utampiga radi, mtahadharishi tu usimsikie. Mtahadharishe huyu mtu msimu namsikia, makosa yake ni mengi sana, lakini mtu mwenye na makosa madogo madogo na kosoa hapa ni kosa, hapa ni kosa. Mahalu shahid, Saif akamalizia akasema, ma raaitu ahadan yu'tamadu alayhi fi dinihi wa ilmihi wa aqlihi radiyan anhu. Subhanallah, hadhihi kalima qasiya. Akasema simjui mtu katika watu wanaotegemewa elimu yao na dini yao na akili yao anamridhia Ibn Jauzi, anamkubali. Mahalu shahid, sikia Imamu Dhahabi, idha radhiya Allahu anhu fala itibara bihi, kama Allah shamridhia hatuhitaji hao na wataka wewe. Allahu akbar, neno adhimu wallahi kwa Uislamu. Cha muhimu ni wewe kuwafiki kitabu na sunna. Kila mwenye kuwafiki na kitabu na sunna huyo ni salafi, hata kama hajajiita. Wa in ba'ada bainahu wa bainahum almakan wazaman, hata ikiwa kwa mbali na masahaba kiwakati na sehemu. Waman khalafahum falaysa minhum, na atakaye wakhalifu masalaf haiko miongoni mwao. Wa in asha baina dhahranayhi, hata akiishi pamoja nao. Mtu akiwakhalifu masalafi si salaf, hata kama ameishi pamoja nao. Na ndio maana wako watu katika matabiin si masalafi shi, kwani kwa sababu waliokhalifu masalafi, wala kina Jahad ibn Dirham, wakina Jahm ibn Safwan, wakina Ata ibn Wasil, hao ni vichwa walileta uzushi kile kipindi, wakina Bishr al-Marisi, wakina Hafs, wakina Ibn Abi Duad, na wengi walikuwa ule wakati wa masalaf, lakini si masalaf kwa sababu walikhalifu mwenendo wa masalaf. Wa imamu salafi salih huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ni imamu wa hii madhehebu ya kisalafi. Wakiambia mwe masalaf, imamu wenu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Muhammad mtume wa Mungu na ambao wako pamoja naye walikuwa ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, walikuwa wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum rukaan sujada, utawaona ni wenye kurukuu wenye kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allah, wanafanya hivyo kwa kutafuta fadhila za Allah, waridwan, na ridha za zao. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama yao katika nyuso zao ni sijida, alama ya sijida. Wana tafsiri wanasema hii alama ya sijida maana yake ni sijida tunaiona? Anasema hapana, uso kuwa na nuru ya swala. Ukiwa msalihina, hasa hasa sala za usiku, uso wako unakuwa na nuru. Katika ile hadithi ambayo amezani mmoja katika masalaf, kama ni hadithi, ameingia kwenye kikao cha hadithi, mmoja katika masalafu yuko anafundisha hadithi, alipomwona yule anaingia, akaacha ile hadithi, akafanya sema ya maneno, man qama billayl, man qama billayl, atakayesimama usiku, nawara Allah wajhahu binnahar, Allah huupa uso wake nuru mchana. Sasa yule jamaa ni mmoja katika masalafu wema, naweza kumtaja jina baadaye, akajua ile ni hadithi, kwa sababu yeye alikuwa anaingia, kumbe yule salaf alimuona kisa anapoingia, kana huyu mtu sura yake kabisa ni mtu wa kusali usiku. Akafika anasema haya maneno, akafika anasema haya maneno. Basi ikabidi watu wakajua ni hadithi. Mpaka leo baadhi ya watu wananukuu kama hadithi, kumbe si hadithi. Acha ni nukuu Ibn Salah rahmatullahi alayhi aliweka katika kitabu chake muhimu sana kiitwacho Muqaddima fi Ulumi Alhadith. Ndio ameleta hadithi katika vipengele vya hadithi ambazo zimepachikwa, akasema eti walwadauna lilhadithi asnaf, watu wenye kupachika hadithi wako vipengele. A'dhamuhum dararan qaumun min almansubina ila zuhdi wada'u alhaditha ihtisaban fima za'amu, na hadithi mbaya zilizopachikwa ni zile za watu ambao ni wachamungu wenye kuipa nyongo dunia, waliweka hadithi kwa nia nzuri, kwa ikhlas, kwa kutaraji thawabu kwa Allah. Hivyo ndio kisa wanavyodai. Watu wakajikuta wanakubali hadithi zao maudhu zilizopachikwa, thiqatan minhum bihim warukunan ilayhi, kwa sababu wanawaamini. Mtu akiwa mcha Mungu akisema kitu tunamwamini. Thumma nahadat jahabithatu alhadith bikashfi awariha wa mahwi ariha, walhamdulillah. Kisha vigogo katika elimu ya hadithi wakabainisha madosa hadithi hizo. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pako watu waliweka hadithi kwa uchamungu, kuzani kwamba wanataka kuhamasisha watu kwenye dini, lakini kwa uchache wa elimu yao wakafanya majambo. Mpaka leo hii hali si ipo. Unakutana unamsikia shehe anakwambia vitu si sahihi, lakini kwa ule ufasaha wake au ule uchamungu wake unakubali, au unafuata mawaidha ya mtu wa bid'a. Watu wanakuambia huyu ni mtu wa bid'a, hautaki kumwacha, kwani kwa sababu ya ufasaha wake na uchamungu wake. Naam, watu wa bid'a ni wachamungu shehe. Yaani anafanya vile kwa sababu Mungu amlipe thawabu, sio eti kwa sababu watu wafanye bid'a. Yeye anadhani kama ndio sahihi.
Anasema akaanza kuwataja Ibn Salah watu wanaweka hadithi kwa malengo tofauti, si wasemi wote, lakini na kusudia huyu. Warubama ghalita ghalitun fawaqa'a fi shibhin wad'i min ghairi ta'ammudin, na huenda anaweza kukosea mtu akajikuta alipachika hadithi ya uongo si kwa maksudi, kama waqa'a li Thabit ibn Musa az-Zahid fi hadith man kathurat salatuhu bil-layl hasuna wajhuhu bin-nahar. Hilo ilikuwa nimekusudia, kwa nimesema kimaana. Anaitwa Thabit ibn Musa. Hii hadithi ambayo aliiweka kwa makosa maskini. Hadithi yenyewe inasema yule ambaye sala zake zitakuwa nyingi usiku, uso wake utakuwa mweupe mchana. Dakhala Thabitun ala Shariki yaqul, Thabit ameingia kwa mmoja katika ulama wa hadithi anaitwa Sharik, akasema Shariki kwa anasema hadathana al-A'mash an Abi Sufyan an Jabir qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falamma nadhara ila Thabit dhakara hadha al-kalam yuridu bihi Thabitan lisuhdihi wa wara'ihi fadhanna Thabit anna dhalika sanad alhadith fakana yuhadithu bihi. Shariki ni watu katika ulama wa hadithi, alikuwa akizungumza hadithi, hadathana al-A'mash hadathana Abu Sufyan an Jabir. Alipoingia Thabit msikitini, la Shariki akaona uso wake umekuwa na nuru, akafika anawaambia watu, jamani, man kathurat salatuhu bil-layl hasuna wajhuhu bin-nahar, mtu ambaye atakuwa mwenye kusali mara nyingi usiku, sala ndefu nyingi, mchana uso wake utakuwa na nuru. Wale watu walikuwa pale kwenye darasa wanaelewa kama nikusudia, lakini yeye aliingia hakujua kama anakusudiwa yeye, akajua ni hadithi, kwa sababu alikuwa ni mtu mcha Mungu, yuko na zuhudi na nyongo dunia, anasali sana usiku, akawa anajua kama ni hadithi, akawa anahadithia hii hadithi kwa hii isnad. Tena hii isnad ni isnad tahir, ni upokezi safi. Kwa hiyo hakuwa na malengo haya kupachika hadithi, anasameheka bila shaka. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hivi ndio kisi Imamu Tabari anasema hapa, atharu sujud ni uso mweupe, sio sijida. Zile sijida utaona mtu anajichua ana sijida na mpaka awe na kisijida kikubwa. Aslan wenye kusali sana kwa na sijida. Mtu akianza kusali mwanzo ndio anakuwa na sijida. Chunguzeni mara nyingi. Ukianza kusali hata sisi tungali watoto, ushakuwa na sijida, ushatoka na sijida, ushakuwa na sijida. Lakini ukisali sana inakuwa haipo. Lakini akasema kuna ulama wanakusudia sijida, lakini hapa sahihi ni nuru. Kwa hiyo wako na nuru Sheikh katika nyuso zao. Simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil, ndio mfano wao kwenye Taurati na Injili. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaba, kana kwamba ni mkulima au kana kwamba ni mmea, akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaba, mmea umechomoa mti wake ukaenda unakuwa mpaka ukawa mgumu, fastawa ala suqihi, ukasimamia miguu yake. Yujibu zurraa liyaghidha bihim alkuffar, wenye kulima wanafurahia lile shamba lao. Liyaghidha bihim alkuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima. Ibn Qayyim yuko na bahthi njema kuhusu hii al-kuffar hapa. Hii kuffar ni kina nani? Ni wakulima au ni makafiri wenyewe? Lakini muda wangu hauniruhusu kuingia katika hiyo bahthi, labda mtu akiulizia au ikihitajika siku nyingine. Waqad qarana Allahu ta'ala baina ta'atihi wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam faqala ta'ala, na Allah alishindikiza kumtii yeye na kumtii mtume wake akasema, waman yuti Waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin, atakayemtii Allah na mtume huyo atakuwa pamoja na wale ambao Allah atawaneemesha miongoni mwao manabii, wasiddiqin na wakweli, washuhada na mashahidi, wasalihin na wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa kweli utakuwa kuna kundi lizuri na marafiki mazuri ikiwa ndo hao unajifananisha nao. Watashabahu bilkirami inna tashabuha bilkirami falahu. Jitumeni, jihimizeni kujifananisha na wema, kujifananisha na wema na kufaulu. Wajaala Allahu ta'ata rasuli sallallahu alayhi wasallam ta'atan lahu subhanahu, na Allah tabaraka wataala akajalia kumtii mtume ni kumtii yeye Allah. Wako wapi wale wanasemaga mimi sifati hadithi, mimi ni Qur'ani tu? Wako wapi? Faqala azza wa jalla, akasema Allah, man yutii rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume amtii Allah. Ukimtii mtume umemtii Allah. Ukikubali hadithi umekubali Qur'ani, ukikataa hadithi umekataa Qur'ani. Waman tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha, atakayepinga hatukukutuma muhifadhi. Wewe mwache, wewe fikisha tu, sio lazima watoto wakubali. Wa akhbara Allahu azza wa jalla anna adama ta'ati rasuli sallallahu alayhi wasallam muhbitun wa mubtilun li jami'i al-a'mal. Allah tabaraka wa taala akatuhabarisha kwamba kutomtii mtume sallallahu alaihi wasallam hilo linabatilisha vitendo na linaviporomosha vitendo vyote. Faqala taala, Allah akasema, ya ayyuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Allah, mtiini na mtume, msibatilishi vitendo vyenu katika kuacha kumtii Allah, katika kuacha kumtii mtume vitendo vinabatilika. Wanahana Allahu taala an mukhalafati amrihi sallallahu alaihi wasallam, faqala taala, Allah tukataza tusimuasi mtume wake, tusimkhalifu mtume wake, asema waman yasi llaha wa rasulahu wa yataadda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin, atakayemwasi Allah na mtume wake na akaruka mipaka yake, tutamuingiza kwenye moto milele ndanimo, na ana adhabu yenye kuteketeza, yenye kutepetesha. Wa amarana Allahu azza wa jalla an na'khudha ma amarana bihi sallallahu alaihi wasallam wa natruka ma nahana anhu sallallahu alaihi wasallam. Na Allah akatuamrisha tuchukue yenye mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha na tuache yeye ametukataza. Faqala Allahu ta'ala, Allah akasema wama atakum rasulu fakhudhuhu, aliyokujieni kwayo mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na ambayo amekukatazeni acheni. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, mcheni Allah, Allah ana adhabu kali ndugu zangu. Suratul Hashr aya ya 7. Kwa hiyo haya yote ni sapoti ya Allah kwa mtume wake. Unathubutu wewe kusema kama mimi sifati hadithi? Tabban laka wa tasa. Wa amarana Allahu jalla wa ala an nuhakkima rasulahu sallallahu alayhi wasallam fi kulli shay min shu'uni hayatina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala akatuamrisha tumfanye mtume ndo hakimu wetu kwenye mambo yetu yote ya kidunia. Wa an narji'a ila hukmihi wa amrihi sallallahu alayhi wasallam, faqala ta'ala, turejee kwenye hukumu yake na amri yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Allah, fala wa rabbika la yu'minun, hawatoamini abadan, hawatoamini hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao kwa yale wanagombana kwayo wewe mtume sasa. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Mara nyingi mkiwa na mzozo na mwenzako, iwe ni kimaisha, iwe ni kielimu, mkienda kwa mtu awakatieni kesi, akimpa mmoja wenu haki, yule mwingine huwa hakubali. Ndio kisi Allah ametuumbaga si wanadamu. Kisha Allah kafika, anajua ndio maumbile yetu, akatwambia hivi, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, mtume akiwahukumieni asiwe mtu yeyote atapata uzito, sina haraja. Sawa? Kuna wakati weye Unajipendea kajambo kako. Shehe anakuambia hako ni haramu, usiseme bana wewe kila kitu ni haramu bana, hiyo ni bid'a bana, kila kitu ni bid'a. Wewe hujaingia katika hii aya, imani yako ingali upungufu. Ukisikia tu qala Allahu qala rasulu, lazima ufate, hata kama roho yako haipendi. Mimma qadaita wa yusallimu taslima, salimisha kabisa, sahau lile lako jambo ulikuwa unapenda, lisahau. Suratul Ahzab, hiyo ni Suratul Nisa aya 65. Wabayana Allahu ta'ala lana bi anna nabiyahu sallallahu alayhi wasallam huwa al-uswatu al-hasanatu wal-qudwatu as-salihatu. Allah tabaraka wa taala akatubainishia kwamba mtume wake swala na salamu ziwe juu yake ndiyo kiigizo chetu kizuri na ndiyo anastahili kufuatwa. Wanamudhaj al-amthal alladhi yajibu ittiba'uhu wal-iqtida'u bihi, na mtume sasa ndio mfano mzuri ambao ni lazima kuufata na kuuigia. Faqala azza wa jalla, akasema Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nyinyi kwa mtume ni kiigizo, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtaraji Allah siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamkumbuka Allah sana. Sharti mbili, mtu ambaye anamfanya mtume ni kiigizo, huyo anakuwa anamtaraji Allah na siku ya mwisho na ni mtu mwema mcha Mungu. Lakini mtu ambaye si mcha Mungu, mtume sio kiigizo chake. Ndio wale mtu anakuambia bwana, sasa kila kitu ni mtume. Anambia mtu akwambia kila kitu ni mtume. Anambia mtu kitu akwambia wewe mtume alitolewa nyongo. Unaambia mtu mtume alifanya, akwambia sio naletea mtume hapa. Sawa. Takuwa nakuletea Firauni na Abu Jahl. Tunaona hamtaki mtume. Tutamwigia na tutamwigia mtume shekhi. وقرن الله جل وعلا رضاه برضا رسوله صلى الله عليه وسلم فقال تعالى. Na Allah tabaraka wa taala akapatanisha na kushinikiza ridha zake, ridha za mtume. Akasema wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah na mtume wake ndio ana haki ya kuwaridhia ikiwa mko waaminifu. Waja'ala ittibaa rasulihi sallallahu alayhi wasallam alamatan ala mahabbatihi subhanahu wa ta'ala. Allah kajalia kumfata mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alama ya mapenzi yake, mapenzi ya Allah. Faqal, Allah akasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama mnampenda Allah nifateni, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Bora dai tu mapenzi, mimi nampenda mtume, nampenda, bora vitendo hamna. Hata masufi wanasema wanampenda mtume kwenye maulidi, wanasema wanampenda mtume, na mashia wanakwambia wanampigania mtume, mashia wanampenda mtume na ahlul baiti rasulillah ndio wanawapigania. Wadaawi illa lam takun alaiha bayinatun fa ashabuha adiya. Mshairi ameimba madai bila ya ushahidi, wewe ni kudai tu, muongo tu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wenu kama kwa kweli. Walqawlu bila dalilin faddiaun waftiraun wa hurau, kauli bila dalili ni madai tu na upuuzi na uzushi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sisi Waislamu dalili yetu ya mapenzi, masalaf, dalili yao ya mapenzi ni kufata kuwa mtu wa sunna. Fa in kunta fi da'wa almahabbati sadiqan fa fi shar'ina burhanu da'wa almahabbati.
Fi shar'ina burhanu da'wa almahabbati wa fi shar'ina anna almahabbata ta'atun wa sayru wa fi shar'ina anna almahabbata ta'atun wa sayru ala minhaji khairi albariyati. Mshairi ameimba, ikiwa katika mapenzi yako ni mkweli, katika sheria yetu pako dalili ya mapenzi. Katika sheria yetu mapenzi ni kufata na kwenda kwenye mwenendo wa mbora wa viumbe. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ibn Qayyim anasema, ananukuu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa mpenzi wake huwa anamtii, mpendo kwa mpendo wake anamtii. Kwa hiyo kila mtu anadai kama anakupenda, kisha yeye ndio wa kwanza kukhalifu na kupinga, uongo mtu. Qul ati'u Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin. Waambie wamtii Allah na mtume, wakikengeuka Allah hawapendi makafiri. Walihadha kana marji'u salaf as-salih 'inda at-tanazu' huwa kitabu Allah ta'ala wa sunnatu rasulihi al-amin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana marejeo ya masalafu salih walipokuwa wakizozana ilikuwa narudi kwenye kitabu cha Allah tabaraka taala na sunna za mtume wake, kama jinsi Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtini Allah mtini mtume wake na wale wa ulil amri minkum, na wenye amri miongoni mwenu, wenye amri miongoni mwenu, viongozi wa dola au wa ilmu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkizozana kwenye jambo irejesheni kwa Allah mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Dhalika khairu wa ahsanu ta'wila, hilo ndio lizuri la kheri na ndiyo tafsiri njema. Wa afdalu salaf ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sahabatu al-kiram radiyallahu anhum ajma'in, na masalafu bora baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni maswahaba watukufu, Allah waridhie wote, alladhina akhadhu dinahum an nabii sallallahu alayhi wasallam bisidqin wa ikhlas, ambao wamechukua dini yao kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ukweli na ikhlas, wa ilmin wa amalin, wakachukua na elimu na amali, kama wasafahum Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz biqawlihi subhanahu, kama jinsi Allah alivyowasifu kwenye kitabu chake tukufu akasema, minal mu'minina rijal, katika waumini pako wanaume, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walikubali yale ambayo walimwahidi Allah. Faminhum man qada nahba, kuna ambao wametangulia, wa minhum man yantadhir, na kuna wengine bado wangaliki, wamabadalu tabdila, hawakubadili. Mtu anaweza kuwa ni mtu mwema, mwanzo wake ni mwema, lakini baadaye akabadilisha. Thumma alladhina yalunahum min alquruni almufaddalati alula min attabi'in, kisha wenye kuwafuatilia katika karne bora za matabi'in, waman tabi'ahum bisidqin wa ihsan, na waliwafuata baada ya hao kwa ukweli na wema. Walladhina qala fihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao mtume alisema usikum bi ashabi, na kuhusieni kwa maswahaba zangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Khairu nnasi qarni, mtume akasema tena watu bora ni karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Walidha fasahabatu wattabi'una lahum hum ahaqu bilittiba' min ghayrihim, kwa hiyo maswahaba na matabiina ndio wana haki kufuatwa kuliko wengine. Wadhalika lisidqihim fi imanihim, kwa sababu walikuwa ni wakweli kwenye imani yao. Wa ikhlasihim fi ibadatihim, walikuwa na ikhlas kwenye ibada zao na mkusudia Allah. Wa hum hurasul aqida, wao ndio wamechunga hii aqida. Wa humatu sharia, na wao ndio walinzi wa hii sheria. Alamiluna biha qawlan wa amala, waliiweka hii sheria kwenye vitendo, kauli, yani walipratike sheria kwa kauli na kwa vitendo. Walqaimuna alayha haqqan wa sidqa, wao ndio wamesimama kidete katika hii sheria kwa ukweli na kwa kusadiki kabisa. Walidhalika ikhtarahum Allahu ta'ala linashri dinihi, ndio maana Allah akawachagua wenyewe ndio wasagaze dini yake, wa tablighi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam wa shar'ihi linnas ajma'in, na wao ndio Allah akawachagua wafikishe sunna za mtume wake na sheria kwa watu wote.
Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala qala nabii sallallahu alayhi wasallam. Abdullah bin Amr anasema, Mtume anasema taftariqu ummati ala 73 milla, umati wangu tafarikiana kundi 73, kulluhum fi nnari illa millatan wahida, wote watakuwa motoni isipokuwa mila moja. Qala man hiya ya Rasulullah, akamuuliza Mtume ni mila gani hiyo? Qala ma ana alayhi wa ashabi, wale mtakaowaona wanatembea yenye mimi niko emo na maswahaba zangu. Hadithun sahihun rawahu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Wa yutlaqu ala kulli man iqtada bis-salaf as-salih wa sara ala nahjihim fi sa'iri al-usul salafiyun, na kila mtu mwenye atawaigia masalafu salih na akaenda kwenye mrengo wao kwa nyakati zote, huyo anaitwa salafi, nisbatan ilayhim, kumnasibisha kwao wale maswahaba, watamyizan bainahu wa baina man yukhalifuna manhaj as-salaf, na kumpambanua yeye na wale wenye kukhalifu manhaji ya masalafi. Ndio maana sufiyu, ashariyu, mu'taziliyu, mtu mwenye kufuata akili zake hawezi kujiita salafi, kwani kwa sababu yeye hakubali kama sahaba wanastahili kuigiwa kwenye kila kitu. Anakuambia na wenyewe ni watu wana makosa. Wakati wao ni wakati wa ubedui, walikuwa hawajui kutengeneza ndege, hawajui kutengeneza simu, hatuwafuati sisi maswahaba, hawakutengeneza ndege, hawakutengeneza gari. Sikilieni, tukaambiwa wafuate kwenye dini, tukaambiwa wafuate kwenye gari, kwenye dunia. Wayattabi'una ghaira sabilihim, qala Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala, Allah anatia dosari wenye kwenda kinyume na njia yao, akasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, atakayempinga mtume ashabainikiwa na huda na uongofu, wayattabi ghaira sabili mu'minin, akaenda kinyume na njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, tutamwache kwa hayo ambayo yuko yemo na tutamuingiza jahannam, wa sa'at masira, na mafikio mabaya. Watu kwa sababu tunapata faida kwamba toa mawaidha, acha kutoa mawaidha, ni lazima watapatikana watu wenye kupinga njia ya masalafi, ni lazima watapatikana watu wenye kupinga haki. Kwa hiyo sio lazima watu wote wapate haki, lakini ni lazima wao kufikisha haki. Wala yasau aya muslimin sadiqin ma'a nafsihi wa ma'a rabbihi jalla wa ala illa an yaftakhira bilintisabi ilayhim wal amali bihadihim, na haifai kwa Muislamu yeyote ambaye ni mkweli pamoja na nafsi yake pamoja na Mola wake isipokuwa ajifakharishe kujinasibisha kwao na kufanya vitendo ambavyo ni uongofu kwao. Jifakhirishe kuwafuata maswahaba, jifakharishe kuwafuata matabiin. Hiyo ni fakhar kubwa, kujinasibisha kwao. Hili neno ndio baadhi ya watu waliochelewa walizani kwamba ni dalili ya mtu kujipiga kwenye kifua anajiita salaf au kushinikiza jina lake anajiita salaf kwa hili neno, wakawa wamekosea kufahamu. Allah wafahamishe. Walafdhu salafiyati wa madluluha alistilahi walilmi asbaha alaman ala tariqati salafi salih. Hili neno asalafia kimatumizi na kielimu ni alama na jina la watu wenye wako kwenye njia ya masalafu wema, fi talaqi alislam alhaq alladhi jaa bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, katika kufuata Uislamu wa haki ambao mtume alikuja nao, wa fahmihi ala muradi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa tatbiqi dhalik, na kufahamu Uislamu kwa alivyokuwa kwa muradi wa mtume sallallahu alayhi wasallam na kuweka kwenye vitendo. I'tiqadan, aqida, inabidi kuwafuata masalafu aqida wa qawla, hata maneno yako jitahidi uwafuate masalafu jinsi walivyokuwa, wa amalan, na vitendo. Shekh, so unakalia tu na jinadi, vitendo hamna. Ili tuliboresha inshallah Jumapili kesho kuto, watu ambao wanajinasibisha kwenye ilmu hakisha vitendo vyao ni pungufu. Wabihadha fa inna mafhuma salafiyati yutlaqu ala almultazimina bikitabi llahi ta'ala wama thabata min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam iltizaman kamila. Ndivyo basi masalaf ni jina la watu ambao wanajilazimisha na kitabu na yale yaliyothibiti kwa mtume kwa ukamili, wa sadiqan, kwa ukweli, wa wadhihan, wazi kabisa katika hilo, dhahiran wa batinan, ndani na nje. Sio wewe salaf nje mbele ya watu, lakini kwenye siri zako ni khalafi aliyechelewa.
Inabidi kwenye siri na nje uwe salafi kabisa. Wama iltazama bihi salafu salih min ahli alquruni thalathati alula alfadila, na yale ambao wamejilazimisha masalaf katika karne tatu bora, alladhina lam yuhdithu, ambao hawakuleta uzushi, walam yabtadi'u fi ddin, hawakuanzisha mambo mapya kwenye dini, walam ta'sif bihim alahwa'u walfitanu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, wale ambao hawakupindishwa na kurushwa na matamanivu na matamanio na fitna mpaka wakati ambapo Allah tarithi ardhi. Hao wote ni masalafi kuanzia wakati wa mtume mpaka siku Allah tarithi ardhi, siku ya Kiyama. Wale wenye wako kwenye njia ya mtume na maswahaba hawapindi fitna, haziwapeperusha haziwabadilishi, hao ndio masalafi. Walladhina yahrisuna ala an yakuna lahum ala ma kana alayhi halu salafihim as-salih, wale ambao wanachunga kabisa, wanajitahidi wawe kwa njia ile ambayo walikuwa masalafi. Hao ndio masalafi, Sheikh. Kwa hiyo hili neno limeanza kuzagaa sana wakati wa kina Ibn Taymiyyah kama jinsi nilivyotanguliza kwenye darasa iliyoisha, wakati wa kina Imam Dhahabi, wa kina Ibn Qayyim, na huenda mbele yao kidogo na nyuma yao kidogo, lakini kabla wakati wa kina Imam Ahmad bin Hanbal neno lilikuwa linazagaa sana ni sunni, kwa sababu kile kipindi walipatikana watu wenye kupinga sunna. Lakini wakati wa kina Ibn Taymiyyah na kabla yake kidogo pakapatikana watu wenye kupinga maswahaba. Wanasema sisi tunafuata kitabu na sunna, hatufuati maswahaba. Maswahaba ni wanaume na si wanaume. Ndio ikabidi litafutwe neno ambalo litapambanua watu wenye kufuata kitabu na sunna na masalafi, ikawa ni salafi. Unaona, yani gisi wakati unapoenda ndivyo gisi ulama wa sunna wanatafuta jina ambalo linaambatana na mwenendo sahihi, na majina yako mengi, tutaleta na majina mengine ambayo watu wenye kwenye mwenendo sahihi wanastahili kujiita. Na ndio maana mimi katika bahthi zangu nikifanya naona vitabu ambavyo wakati kina Ibn Taymiyyah ndio vitabu utasikia wanamuita mtu salafi. Sijaliona hilo kwenye vitabu vya kina ile karne za kina Imam Ahmad, kwa kina Imam Al-Bukhari, huenda vipo lakini sijaviona. Imam Dhahabi, tutoe mfano, ile siku nimeahidi nitatoa mifano kwa kuinukuu leo. Acha nitoe kwanza mfano tu mmoja. Alipokuwa anamsifu Ibn Salah kwenye Siyar A'lam an-Nubala akasema kana dha jalala hajiba wa waqar wahiba, alikuwa ana heshima kubwa Ibn Salah. Huyu ni mmoja katika ulama wakubwa ambao waliandika kitabu cha Ulum al-Hadith, tumenukuu kwake. Wanakuambia watu wa hadithi hawawezi kuwa mtu wa hadithi mpaka ukisome kitabu chote ukimalize na ukisome na sharia zake ukielewa. Wa fasaha wa ilmi nafi, alikuwa na ufasaha na elimu yenye manufaa. Wa kana matin ad-diyana, wa kana matina ad-diyana, alikuwa na dini kubwa. Mahalu shahid salafia aljumla, alikuwa ni msalaf. Sahiha nihla, alikuwa ana dini sahihi. Sawa. Kwa hiyo hili neno limeanza kaf an khawd fi mazallati alaqdam, kafan an alkhawd fi mazallati alaqdam, alikuwa anajikinga kuingia kwenye masaili anaterezesha miguu, masala ya falsafa. Mu'minan billahi wa bima jaa anillahi min asma'ihi wa nu'utihi, alikuwa anamwamini Allah na yale alikuja kutoka kwa Allah katika majina yake na majina yake mazuri mazuri. Hasan albizza, alikuwa anapendeza. Wafir alhurma, alikuwa anajilinda. Muadhaman inda sultan, alikuwa anaadhimishwa kwa kiongozi. Akasema watu, baadhi ya watu wengi sana kwenye Siyar A'lam Nubala alikuwa anawaita masalaf. Ndipo limezagaa kutokana na watu walikuwa wanapinga njia ya maswahaba. Mpaka leo watu wako, mimi naingia kwenye magrupu nakwambia, basi tufuata maswahaba kila kitu. Kwenye dini lazima ufuate. Tumalizie darasa la leo hapo, tuache maswali kidogo. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.